Ni siku nyingine tena kama ulivyojionea tambo za mashabiki wa Kombolela zikiendelea kushamiri. Leo bwana, tupo na manager ambaye anawahakikishia wanakombolela kwamba leo ubingwa utakuwepo. Si mwingine bwana, nafikiri mnamfahamu, ni Zungu bwana. Wengi sana, ni sio mgeni kwenu. Kaka, vipi hali?
Shwari, niambie brother.
Safi kabisa. Mambo yanaendaje?
Alhamdulillah.
Mbona kama una furaha nyingi sana kiasi kwamba hatuelewi siri ya furaha hii ni nini?
Hii ni siri, ni pointi 7 nilizokuwa nazo kibindoni na leo natafuta pointi 10 nizikamilishe ziwe 10 niweze kuingia robo finali.
Naona kabisa leo mnakuja na shamra. Tuanzie hapa Zungu, mechi yenu iliyofuata ya kutoka hii, yani ya mwisho kabisa kutoka ile pale afu mnafuata hii.
Mechi ambayo tuliocheza na Absa, si ndio?
Na anzia hiyo hiyo mechi yenu.
Yeah.
Na niliona kabisa Kobisi alikuwa kijinadi na kutamba kwamba nyie hamji tu kushangilia bali mnakuja kuwafundisha na wengine kupika. Nafikiri mlikuwa mnazungumzia Abigail Chams. Na leo lakini naiko dimbani.
Sisi kazi yetu ni kuja kutoa funzo katika Samia Cup. Kwa hiyo nafikiri unaona mafunzo ambayo yanatolewa. Mechi ya kwanza tumewafundisha Crown, mechi ya pili tumewafundisha alofuata, tumemfundisha Abchams kupika, mechi ya tatu tumewafundisha Absa. Kwa hiyo na mechi hii ya nne tuko katika mafunzo ya kuwafundisha. Kwa hiyo akitoka hapa watu watakuwa wakufunzi wa mpira.
Zungu, tukitaka kuangalia sasa hapa, kwanza wewe ni shabiki wa timu gani tukiachana na kuwa manager wa Kombolela kwenye mechi ya leo?
Mimi ni shabiki wa mpira na timu yoyote ambayo inafanya vizuri, nimeziona timu nyingi ambazo zinafanya vizuri, kwa hiyo mimi nitazishabikia. Kwa hiyo Kombolela lakini ndo sana sana ambazo nipo ndo timu yangu, lakini timu zote ambazo zinafanya vizuri mimi nazishabikia kwa sababu mimi ni mtu wa mpira.
Okay. Tumetoka kuona dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga. Wewe kabisa kama mpenzi wa mpira, una mapenzi gani kati ya hizi timu mbili?
Mimi niko Azam FC mzee, na mimi ni shabiki number X wa Azam Football Club. Kwa hiyo hawa watu wengine mimi so mchongo wangu. Mimi mchongo wangu sasa hivi nimemfuata Mbeya City. Juzi uliona nimedraw na Pamba. Timu yangu iko Mbeya. Kwa hiyo ukiniuliza habari za Azam nitakujibu vizuri kuliko kuniuliza za hao watu wengine.
Kabisa, naonekana uko vizuri sana hasa kwa kuchambua timu yako unaipenda Azam FC. Lakini Zungu, tukiachana na mpira sasa, tunaona mara nyingi sana mkiendelea kufanya kitu ambacho watu wengi wanapenda. Watu wanasema ile combination ya Ahmed na pamoja na nanili, yani mauno yale mnakatika. Wewe ni nani ambaye alianzisha hiyo idea ya kuingia kwenye hiyo game?
Idea ya Uno imetokana na ku create zile content. Tunaona Hemedi yeye anafanya Uno toka mwaka 2010, yeye anapiga zake Uno. Kwa hiyo tulivyokutana naye, tulivyokutana na Kitaulo, tukasema kwa nini tusifanye jambo la hatua tatu? Basi baada ya kufanya jambo la hatua tatu, bwana tugonge nyimbo hii, tumepiga ya kwanza, ya pili imeitika. Nafikiri namba zinajieleza.
Watu wengi wanajiuliza kwamba Kitaulo bana, kwa nini anakamia hasa anakamia kufanya kile ambacho mnachokifanya kwenye upande wa Uno? Ni kama anatoa darasa, sio kwenu tu, hadi kwa mashabiki. Lakini wewe ni kama unawaonyeshe bana unyamwezi huko wapi eh?
Watu wanatakiwa kujua kwamba Kitaulo ni official, yani official dancer. Hemedi anapenda kucheza. Mimi nasikia mziki lakini sielewi. Kwa hiyo nafanya vile ambavyo mimi naona naweza kufanya. Kwa hiyo Kitaulo yeye ni official dancer kabisa na anafanya show mbalimbali, sehemu mbalimbali za starehe anafanya, katika promotion mbalimbali anafanya. Hemed anapenda kudance na ndio maana ana dance, lakini mimi natizama hawezi kunizidi, kwa hiyo ndio maana mimi nakuja na staili yangu. Kwa hiyo utake usitake utamuona tu Zungu katika Uno.
Kwa kumalizia hapa Zungu sasa, maana tunakurudisha nyuma kwenye movie yako ambayo tumetoka kuona kwenye series kabisa Mama Kibo, umefanya vizuri sana.
Yeah.
Pia tunakuona kwenye kazi tofauti tofauti. Wewe ni mtu ambaye unafanya kazi yako kwenye nafasi yako, Mnyamwezi asiyepingika. Style ya Sharo Millionaire inaingia mjini, ni kama mtu tena amefufuka mara ya pili. Hebu tuambie ni nini siri ya mafanikio ya kazi yako unayojivunia kufanya mpaka sasa?
Siri ya mafanikio ni discipline, kuheshimu kazi unaofanya, kuheshimu character na kuitendea haki. Watu wanapokupa kazi wanakuheshimu na wanajua nini unafanya. Kwa hiyo inabidi uonyeshe ile thamani ambayo watu wamekupa 100%. Kwa hiyo ukitaka tu ufanye kwa sababu umetaka kufanya, hutaweza kufika Kile ambacho unatakiwa ufanye. Lakini mimi alhamdulillah nikipewa kazi za watu, umeona series mbalimbali ambazo nimezitendea haki, Saluni ya Mama Kimbo, ipo Zahanati ya Kijiji, ipo Jivu, ipo Nice to Meet You, zote nimezitendea haki kwa sababu nimetambua majukumu yangu na nimeyafanyia kazi na discipline ya kutosha.
Tukiachana na huko sasa Zungu, neno moja kwa Samia Celebration.
Mimi niwaombe tu watu waandaaji wa Samia Celebrate, ni waombe kuongeza ubunifu katika haya mashindano, kuzishawishi baadhi ya kampuni ziendelee kufanya investment katika haya mashindano. Leo tunajua tunaenda mwaka huu tunaenda mshindi wa milioni 10, lakini inshallah mwakani basi iwe hata milioni 30, iwe 40, iwe hata 50. Kwa hiyo niwapongeze sana na niwaambie tu jambo zuri, umeona watu baada ya tarawih watu wanakuja hapa wanapata burudani. Kwa hiyo niwapongeze tu Crown Media pamoja na Alikiba.
Okay. Asante sana kaka.
Shukran sana.
Nikutakia usiku mwema kwako.
Na ushindi mwema.